Watu kadhaa akiwemo mwakilishi wa wodi ya Kabazi pamoja na wasaidizi wake wawili wamekamatwa na maafisa wa polisi katika eneo la Solai katika kaunti ya Nakuru kufuatia vurumai kati ya maafisa wa polisi na waathiriwa wa mkasa wa Solai uliotokea mwaka uliopita. Mkutano huo kati yao na maafisa wa kutetea haki za kibinadamu ulilenga kutathmini ridhaa kwa waathiriwa hao. Maryanne Nyambura, mwanahabari wetu kutoka Nakuru, anaarifu.
Waathiriwa wa mkasa wa Solai na maafisa kutoka tume ya kutetea haki za kibinadamu walikuwa wafanye mkutano mahali hapa, hali ambayo haikuwezekana baada ya maafisa wa polisi kuwatawanya kutumia vitoa machozi.
It was supposed to be sort of a concluding meeting for everybody because we've been here trying to get the victim groups organized for purposes of court action. So then they have just tear gassed us.
Wakazi wapatao 400 wakikongamana ili kutayarisha kesi ambayo ingelazimu serikali kuwapa fidia kufuatia hasara waliopata baada ya bwawa la Solai kuvunja kingo zake usiku wa tarehe 9 Mei mwaka jana. Lakini hali ya taharuki ilitanda punde tu maafisa wa polisi walipofika katika eneo hilo, saa chache tu kabla ya mkutano huo kung'oa nanga. Wakazi wakilazimika kufunga barabara kwa kuwasha moto na kuweka mawe, huku baadhi ya wakazi wakiwasha moto kwa vipande viwili vya mashamba ya Patel.
We are here because now we are saying we have come to the end of this phase. We are going to court to seek full compensation for any last one person who feels that they suffered loss out of the dam.
Shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Solai Nyakinywa zilisitishwa punde tu maafisa wa polisi walipotumia vitoa machozi na kuathiri watoto ambao walikuwa katika muda wa mapumziko shuleni mwao. Mshirikishi wa bonde la Ufa Mongo Chimwaga akishikilia kwamba mkutano huo haukuwa halali na sheria lazima itekelezwe.
There are 4 people who've been arrested over that, but we are still looking at this politician, this MCA, so that we know exactly what transpired, because it's not something that should be left to go the way it is.
Waliokamatwa wamezuiliwa katika kituo cha Central Nakuru wakisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho.
This is a meeting of private.
Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, Solai, kaunti ya Nakuru.